Mashambulizi mabaya ya Urusi katika mji wa Ukraine na miji mingine yaliendelea kushuhudiwa ikiwa imesalia masaa kadhaa kabla ya mkutano wa Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine na Donald Trump wa Marekani huko Washington. Katika mji wa kaskazini mashariki mwa Kharkiv, watu wasiopungua wanne wakiwemo mtoto wamekufa wakati ndege isiyo na rubani ya Urusi iliposhambulia eneo la ghorofa. Meya wa jiji hilo Ihor Terekhov alisema sehemu ya jengo imeanguka na watu zaidi inahofiwa wako chini ya vifusi. Katika mkoa wa Zaporizhia, mtu mmoja alikufa na sita kujeruhiwa ikiwa ni pamoja na watoto wawili katika shambulio la Urusi kwa kutumia mabomu ya Grad. Mkuu wa utawala wa mkoa Ivan Fedorov amesema. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.